Kipaumbele. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, tulikuwa tuna uzinduzi wa, tulikuwa na ibada ya kwanza ya Jumapili iliyopita, lakini pia tulikuwa na uzinduzi wa album ya Joel Msawila hapa. Ingawaje sikuwaaga washirika ili nisiharibu mioyo yenu, viongozi niliwaaga kuwa baada ya ibada hii nina safari ya kwenda Dar es Salaam kihuduma na gari. Niliondoka hapa mida ya saa 3. Ni ushuhuda tu wapendwa. Uko tayari kunisikiliza? Mungu amenisaidia, tumetoka hapa. Nitoka hapa na mzee wangu Mlungu. Mlungu, nyosha mkono wako huko pale. Kanisindikiza. Nilikuwa na maana moja, napokwenda pale Uyole wana tabia wale madalali, wale wanao wapiga debe wanaitwa au maagents. Wale watu bwana wanakusanya fedha kwa watu 55,000 ni nauli ya Dar es Salaam. Lakini wewe mwenye gari unaweza ukapewa hata 25,000 kidubaa za watu wote. Kwa hiyo wanachukua hela kubwa. Kwa hiyo nikasema naenda na Mlungu pale, kama hela yao watanipa ndogo, arudi nayo mtumishi wa Mungu gari, ili na mimi nipande gari ya kawaida. Lakini mimi nakumbuka nilimwambia Mungu, uliyenipa gari ndio utakayenipa mafuta. Siwezi nikawa mzembe kiasi hicho kwamba naiacha gari basi nitakuwa muoga. Na Biblia inasema Mungu hakutupa sisi roho ya uoga wala hofu wala ya kutishwa, bali ujasiri, ujasiri na upendo na kiasi. Hatupasi kumwogopa shetani. Haleluya. Kwa hiyo vinginevyo kama tutaogopa tutaishia kumiliki gari kama hapo wako basi. Ukifika mahali ukaogopa, maana shetani, imani na uoga havikai pamoja. Na shetani ya kupata atumia uoga, hofu. Hofu ikija imani inaondoka. Imani inaondoa hofu zote. Kwa hiyo nikajiuliza pale, nikauliza jamani, nauli ya Dar es Salaam kama mshirika shilingi ngapi? Wakasema bwana 45,000. Nikasema 45,000, kwa hiyo nilipe 45,000 naenda Dar es Salaam. Wakasema kama naenda Dar es Salaam 55,000. Nikasema jamani, mimi na gari niko hapa, nipeni abiria wa 55,000. Wakasema tunakupa 42 mbili. Kwa hiyo nikapata 294,000, si ndio baba? Alinisaidia mzee Mlungu pale akazikamata zote. Maana mimi ni mchungaji, wangenizulumu, wananibabaisha babaisha kidogo. Kwa hiyo watu wa Mungu, namshukuru Mungu. Nimetoka hapo Mbeya vizuri saa tatu tatu. Ilikuwa saa ngapi baba? Saa 2 na kuelekea saa 3. Toka hapo. Nikasimama kwenye lami, nikapiga magoti, nikasema ewe lami, usiwe chanzo cha kunisababisha mimi nikapata tatizo kwenye barabara au kumsababishia mtu tatizo barabarani. Nikawa nimeamka, tulikutana na Usekelo anapopandisha pale Iringa opposite na Makambaku na Mafinga hapo katikati. Nikaomba tena pale. Uangalie nimeenda vizuri, Kitonga unaijua, nimeenda vyema, Mikumi, Iyovi mule, inuka, pandisha, shuka, pandisha, shuka, pandisha. Nakomaa na nina watu 7, mimi wa 8. Nimeenda vizuri kabisa. Kufika Morogoro, kuna eneo ni kama ile Morogoro unaimaliza ni Morogoro, inaitwa Mikese. Pale Mzani nimepita kabisa ile Mzani. Ni saa 12. Nilikuwa natarajia Dar es Salaam ni saa 2 niko pale. Na kwa sababu sio mara yangu ya kwanza, ni mara nyingine na nyingine. Saa 2, wengine wanafika saa 4, saa 5, saa 2, saa 5. Nilikuwa nakadiria niko pale. So Morogoro kwa gari za private ni masaa 2, basi matatu. Ukizubaa mpaka 4. Kwa hiyo mimi nakadiria saa tatu tatu, saa 2 nitakuwa Dar es Salaam. Niko pale Mikese, barabara ni nyeupe tena wameitanua, ambayo imetengenezwa unapoanza kuikamata ule msitu wa Chalinze, maeneo hayo pazuri tu. Alitokea mama mmoja ana mtoto amebeba mgongoni na mwingine amemshika mkononi. Watu walivyokuwa hawaheshimu hata barabarani, na sehemu hiyo haina kivuko, kwamba wameonyesha alama ya kivuko, haina. Kwa hiyo nikashangaa ametokea ghafla, amefika kwenye alama nyeupe. Mtoto wa kiume ambaye hataka kugongwa na gari akarudi nyuma kabisa, akarudi kabisa kwenye nafasi hii service road huku pembeni, yani kule kwa kutembea kwa wa miguu.
Akarudi. Yule mama anajua tayari yeye mtoto amerudi huku. Yeye amesha. Cha ajabu nikashangaa nimemgonga. Yaani sijajua kitu gani kilimvuta, utafikiria wewe hapo. Kilichofanya yani ametoka alikokuwa hapo tayari yuko hapo barabarani chini. Mtoto aliumia hapa eneo hili, na yule mama kwa sababu aliangukia bega aliumia maeneo ya kifua hichi. Hawakuchuruzika. Nishaomba nikasema mapepo hamtakunywa damu ya mtu hapa kwa jina la Yesu. Ndicho nilichokisema, nachokumbuka. Hamchukui damu hata roho kwa jina la Yesu. Na mkijaribu kuigusa, yani hapo nimeshika breki. Mkijaribu kunywa damu hiyo naigeuza kuwa sumu, ianze kuwazuru kuzimu na mizimu na mapepo yote na mashetani yote. Utakapojaribu kuinywa hiyo damu iwe sumu kwa jina la Bwana. Basi nilikuwa na maaskari mle kwenye gari, wakawa wananishauri wengine, wewe mchungaji bwana, nilikuwa nahubiria injili wakati nashuka, wanaelewa ni mchungaji, mchungaji huyo ana makosa, unaona ana makosa, kwa hiyo rudisha libas kidogo tu, wakwepe, chapa raba, chapa raba mchungaji, chapa raba, au watakuwa wametumwa hawa ili watucheleweshe, wengine tunaenda msibani, si wengine, kila mmoja na matatizo yake mle. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, uelewe kule naenda kuombea watu. Watu wengine ndio wamepata ajali kama hizo, na wengine wana matatizo mbalimbali. Je, tukuchukue ni mchungaji, utakubaliana na wale? Sawa, watu wana hatia, utakubaliana nao? Mimi nikashika breki nikawajibu tu, hamjui kinachowasemesha, ila nashaomba shukeni wote chini ya gari tuangalie usalama wa hawa watu. Basi tuliposhuka tukamkuta yule mama ameanguka chini na mtoto wake, tukawabeba tukapuliza puliza, hapana mtu yeyote. Uelewa hapo Mikese pale, ukishamaliza kuna kaeneo fulani kana magenge magenge hivi kwa mbele hilo eneo wanauzaka matunda matunda, wanauzia wao wa magari, watu wa barabarani, yani wenye magari, Mikese hapo mbele. Sasa hapana watu pale. Huyo mama anasadikiwa alikuwa anaenda shambani, nijua baadaye kwa dadake. Sasa nikaona ni wakati, mara ghafla bodaboda wakaja wawili, tumsaidie tumpeleke hospitalini. Wazo linakuja, wanapompeleka hospitalini mimi niondoke au la? Ila nasikia huku kwamba hapana, usisikilizane na huo bodaboda, wewe mchukue muweke kwenye gari, tafuta dispensary au hospitali, uhakikishe usalama wa hawa watu. Huko ndio maombi yatakaa sawa na ibada zitakuwa sawa. Si kama unanielewa? Basi nikawaeleza wale ndugu, wakanisaidia, nikaweka kwenye gari. Yule mtoto aliyesababisha mama arudi nyuma, sijajua hayupo wa kiume. Nafikiri yule mama alikuwa anarudi tena, anakumbuka mchukue mtoto, mama kwa mtoto tena. Basi tukambeba tukamweka kwenye gari. Nikawaza njiani, yule afande hapa yuko ananishawishi, mimi mwenyewe hapa ni migration nini, akanionyesha vitambulisho, askari na nini. Kwa hiyo wewe bwana, sheria mimi nazijua, hapa wana makosa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, peleka hii kesi mahakamani, gari yako kama ina bima, bima itawahudumia. Si nini, ananipa akili mle njiani. Mimi akili nakuja kwamba nitafute kituo cha polisi, mchukua RB ndio niende hospitalini, sababu yule mama alikuwa anasikia maumivu makali, na yale maumivu unajua nilikuwa natafutwa mimi, nitakuelekeza hapo baadaye. Nilikuwa natafutwa mimi, nilipokoswa mimi, na maana yule mama wakamkandamiza zaidi, wakamkandamiza kwa namna ya kiroho mle, kabamizo zaidi, ili nipate hata angalau kufilisiwa. Shika, mnanielewa? Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikaenda kituo cha polisi, nikaomba rabii. Sijawahi kupata matatizo ya barabarani, na mimi ni mgeni tena. Polisi wakaona pale ndio dili, andika haraka haraka chap chap na nini, tayari wakachoma kwenye gari kama wawili. Mmoja ni binti yetu wa kanisa la Free Pentecost kabisa, binti mdogo mdogo, ndio mpelelezi wa kesi yangu, na mwingine wakumieto kukaja kutokuja. Tukafika pale hospitalini, wakaanza huduma pale na nini, nikatoa fedha ambazo nilikuwa nazo mwanzoni za awali.
Wakasema hao watu kibidi waende hospitali ya mkoa. Wao askari wana haraka na mimi twende tukapime pale. Pana kilomita 35 alikuja Lusekelo kutoka tena huko mjini. Tunarudi huko tulikopata ajali. Kuna kilomita kama 35. Tunarudi tena. Kumbe njiani wao wamesha, yani mchungaji tutamtisha tisha hapa na hela, atatupa fedha. Wananiambia mchungaji, tunakuambia yani vya Kaisari mpe Kaisari. Hapa tupe 200,000, vinginevyo tunakusakazia kesi ya kunywa gongo, ulilewa pombe, ulikunywa gongo. Hebu tukunuse kabisa wewe, unuki gongo, unanukia gongo wewe. Aisee, nikasema kuna nyani sio ngedere hapa. Nikasema leo nimekamatwa kwenye vihamba vya tofauti kabisa. Hawana huruma. Nikamwambia jamani, mimi ni mchungaji, sema bila 200,000 hapa, yani hakieleweki kitu. Na wao msimamo wao ni wale niwape hiyo 200,000, alafu hilo jalada liende mahakamani, wale ukule wahudumiwe na mahakama na bima. Sasa unaelewa mtu kama amepata shida, ukipeleka swala mahakamani, bima kuchunguza ni miaka kama mitatu ndiye aanze kupewa, atapona huyu, atahudumiwa huyo. Na mimi kuna waza, je, akifa na mimi itakuwaje ikiwa nikaanza kuona mimi ndio sababu ya mtu kufa? Huu si ndio utumishi? Nianze kumtumikia Mungu hapa hapa. Basi wakaanza kula hela zangu, zilikuwa 200,000 hizo zo, nafikiri mapepo yamewaambia ziko 200,000 hizo zo hakiba. Wametaka hizo hizo hakiba yangu Bwana, nikawapa. Achana nazo tu, hela ni hela tunatafuta, inapatikana. Nikawapa. Haya, hayo ni mambo ya barabarani, najaribu kukwambia hayo. Tumetoka hapo, mimi kwangu tandi imeharibika. Ukiangalia upande huku, jana alinisaidia mtumishi wa Mungu Mulungu. Mungu akubariki sana babangu, nakuheshimu. Mungu akubariki sana. Na huo huo shetani akawa analikuza bwana. Yaani kila dakika linakuwa ni dogo tu linakuzwa, ni dogo tu linakuzwa, yaani kinaingia hichi pale. Morogoro walitokea wachungaji, kunaelekea mzamana mpaka mashehe watu ambao sio Lusikali muona yule aliyeniwekea mzamana sio mshirika wetu, ni Muislamu, baba Muislamu kabisa. Alienda kwa mwenyekiti kanini, kamaliza mambo yote. Misamana kila mtu mmoja ametoka TRA, ni washirika tunaoombea pale Morogoro, wako wengi. Mwingine ni askari tokea kule Mbigili, jeshi la Mbigili kule akatoka, na wengine wakatoka sehemu mbalimbali. Nikajua watu wanapokuja pale, kila mmoja anakuja ninatuna, nilikuwa bado siwekwa kule. Alafu kule wagonjwa hali zinazidi, yaani ile mapepo majini yanaenda na wabamiza kichwa. Unasikia mtoto ameenda amewekwa ICU, anapumulia mashine, mama hawezi kuhema, si inakuwaje? Yaani pesa 200,000 zinatakiwa natuma 200,000, nakwambia ndani ya siku mbili 840,000 zilikatika pale. Mimi siwezi kubishana kama wanavyobishana wengine kibinadamu. Ujue mimi naelewa ile ni ya kiroho, lakini ukimwambia mwingine ya kiroho hawezi kuelewa. Ile ni ya kiroho na siwezi kuacha kumhudumia. Na yule mama, kwa taarifa yako, mpaka leo namhudumia. Leseni yangu imeacha pale, ndio msamaha na vitu vingine, vielelezo vingine wamesema mpaka pone. Tarehe 17 narudi kufanyiwa check up. Kwa hiyo akikaa sawa kabisa ndio nirudi nikachukue leseni, tufute sasa jalada. Kwa bado hela zinatoka. Shetani alishaniingiza kwenye mpangilio wake wa kunifilisi. Sio, wananielewa? Lakini namshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri. Wachungaji tuna vita. Wengine wanawekwa jela, wengine wanasakaziwa hivi, lakini hiyo yote nikwambie ni kwa sababu yenu.
Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna Yesu Kristo.